Mheshimiwa Mwenyekiti, jana nimefurahi sana nilipoona wabunge wa CCM wakilia kwamba halmashauri zao hazina fedha. Nimesema hivyo kwa sababu miezi 6 iliyopita wakati tunapitisha bajeti, ni wabunge hawa hawa ambao walikuwa wanasema bajeti hii ya 2017 na 18 ni bajeti ambayo haijawahi kutokea. Mheshimiwa, bajeti mbadala ya kambi ya upinzani tulisema wazi kabisa kwamba kwa kitendo cha serikali kupitia Wizara ya Fedha kunyang'anya vyanzo vya mapato vya halmashauri zetu vikusanywe na TRA kutoka kwenye halmashauri zetu ni mwanzo wa kuvunja miguu halmashauri zetu. Na mheshimiwa, ni bahati mbaya sana mmetoa muda mchache, kwa sababu ukiangalia hotuba ya mwenyekiti wa kamati anaonyesha kama vile fedha za kawaida zilizopelekwa kwenye halmashauri zina range kwenye 90%, lakini ukipitia ile kabrasha ukiangalia fedha za kawaida zilizo including mishahara exactly, fedha za kawaida ambazo zime
Fedha za kawaida ni nini? Matumizi ya kawaida.
OC matumizi ya kawaida, yes, so sawa, hivyo hivyo tu, matumizi ya kawaida kwenye fedha ambazo zinaonekana ama zimezidi 100% ama zimezidi 150%, utakuta ni kwenda kulipa madeni ya wazabuni, ya watumishi.
Matumizi ya kawaida.
Ukiwaambia tenganisheni zijulikane za utendaji wa kawaida wa halmashauri na madeni ni zipi, hawasemi. Mwenyekiti, ukisoma hichi kitabu bajeti ya kilimo tunatakiwa tupeleke bilioni 150, zimepelekwa bilioni 11 nusu ya mwaka. Viwanda tunatakiwa tupeleke bilioni 74, imepelekwa 7, 9%. Ndio maana mnatupa dakika 7, tutazungumza nini? Mwenyekiti, kodi ya majengo ni mbaya sana pale ambapo waziri unavunja sheria ya bajeti kwa makusudi, na nimeleta mabadiliko mheshimiwa. Kwa nini nasema hivi? Kwanza, ufanisi. Mmeshindwa kukusanya kodi, mnatudanganya kwamba mmefanikiwa. Nitakupa mfano mmoja, halmashauri yetu 2016-17 Kinondoni tulikusanya bilioni 10 tukiwa na Ubungo, bilioni 10 100%. Tukawa tunapanga kuongeza, mkapata tamaa mkachukua. 16-17 mmechukua, mmeleta bilioni hii. Hivi tunaweza kukusanya 10, 100%, mnaleta bilioni 1. Hivyo ni ufanisi. 17-18 tulikuwa baada ya hizi halmashauri kugawanywa, Ubungo ikaenda 2.5, Kinondoni 7.5, tulikuwa tunaweza kukusanya 100%, wamechukua. Sasa hivi miezi 6 imepita, hata shilingi haijaja. Na nyie mnajua hivi ndio vyanzo vyetu vya mapato kisheria. Tuliwapa nyie mtukusanyie, sio mchukue muondoke nazo. Mheshimiwa, nyie mnajua wamechukua na kodi ya majengo ya mabango. Tulikuwa tuna uwezo kukusanya 4.5 100% bilion. Kwa sababu mwaka uliopita tulikusanya bilioni 3.5, tukaweza kukusanya kwa 100%. Tukasema mwaka huu makadirio yetu tukiongeza tutakuwa na uwezo wa kukusanya. Mmechukua, hamrudishi. Kwa manispaa yangu ninapozungumza Kinondoni, ninazungumza Iringa, ninazungumza Arusha, ninazungumza Morogoro. Hiyo ndio mifano. Alafu mnakuja hapa mnasema ufanisi. Kinondoni tunashindwa kufanya chochote. Tuna deficit ya 12 billion. Mheshimiwa, sheria ya bajeti iko hapa. Tulifanya mabadiliko kifungu cha 65, kazi kuna madiwani tu. Kifungu cha 65 kinasema hivi, kifungu tulifanya marekebisho 16-17, tukasema Waziri wa fedha atashirikiana na waziri wa TAMISEMI ili wagawane. Wizara inakusanya vipi kupitia TRA? Halmashauri tunakusanya vyanzo vipi vya property? 17 18 mkabadilisha, mkamtoa waziri wetu wa TAMISEMI, mkajiweka wenyewe, mkasema 65(2) kwamba hizi property tax zitakazokuwa collected zitakuwa deposited kwenye consolidated fund. Pili, 65(2)A inasema mgawanyo na msambazo wa zitakazokusanywa zinatakiwa zipelekwe halmashauri kutokana na bajeti. Ndio sheria inavyosema, na mwenyekiti wanajua hawa. Mchakato wa bajeti huwa unaanzia ngazi ya halmashauri, inapitishwa hazina, inakuja bungeni. Hizi bajeti za halmashauri tulishazipitisha tokea mwaka jana. Inakuwaje leo Mpango anasema eti watatoa kutokana na sisi tutaambia mahitaji yetu ni nini? Huo sio utaratibu. Kwa mwenyekiti, kwa hili tutamtaka Mpango. Na mwenyekiti, tunaomba na bunge lako tukufu tuweze kuungana pamoja kwenye azimio ambalo litasema mmeomba mtukusanyie kwa niaba kwa sababu ya ufanisi, japokuwa ufanisi hakuna, tumekubali. Na kwa kuwa tukiwaambia mturudishie, tunajua kwa wingi wenu mtakataa, lakini tunasema mwenyekiti, nimalizie kidogo, nimalizie kidogo, nimalizie kile ambacho kimekusanywa na nyie, bunge hili lielekeze mrudishe, kwa sababu mchakato wa bajeti ulishamalizika.
Asante. Malizia.
Nakushukuru sana.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.